Malengo gani?
Tunakuwa katika salongo kwa sababu tuko nyumbani na Conseil de Sécurité imetayarisha kama kila watu mu entité yao wanaweza kufanya salongo, na wakati mkubwa wa mwingine chef de groupement amehimiza na kuambia wa chef de quartier kupiga firimbi, tukaitika kukutanana pamoja na wao ili tufanye salongo kwa sababu tunakuwa nyumbani kwa siku hizi.
Tunakushukuru sana kwa mawazo hiyo.
Asante sana na sisi tunawashukuru.
Tunakuwa na president wa jeunesse Mirindi Shanga. Tunaona leo vijana wamekusanyika kwa ajili ya salongo. Una neno gani la kuambia?
Ndio bwana journaliste, nawaza sasa naona bajene bako mobilisés juu ya kufanya matravaux communautaire, na unajua kama maendeleo ya mwingine ni usafi pia, na kwa kweli tunafurahi sana na tutaendelea kuhimiza wa vijana kusudi mji wetu wa Luvungi ukuwe bien assaini, ukuwe propre kabisa, na hiyo ndio lengo letu. Sasa tulisikia président wa kamati ya maendeleo alisema c'est une décision yenye ilikamatiwa mu conseil de sécurité, parce que ukiangalia province yetu hata Bukavu kama yafika 12 heures hawawezi fungula barabara, batu wanapasha kujimobiliser kufanya ile salongo. Après 10 heures kila mtu anaenda mashughuli zake, na njo lengo na shi tulikamata hapa kwetu Luvungi kusudi tuangalie gisi tunaweza leta maendeleo hapa kwetu. Hatutachunga mtu wa kutoka Goma, Kisangani, Lubumbashi ndio akuyefanya busafi mwingine yetu, na njo vile tulikamata ile initiative pamoja na wakuu wote na mastructure mbalimbali ili tuweze kuboresha kabisa usafi katika Itara Luvungi yetu, en commençant plus particulièrement par Luvungi Centre. Mais étant donné qu'il y a d'autres villages, ko 30 villages, na yote tunapenda ile lengo lifike katika ile 30 villages ya Itara Luvungi. Ndio bwana journaliste.